Kwa majina naitwa Uhuru Moshi Kitima, ni mwathirika miongoni mwa waathirika wenzangu katika kituo cha Mbezi Magufuli, kituo cha kimataifa ambacho dunia nzima tunafahamu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuja hadharani ikatuahidi na kwamba sisi walalahoi wake inatutengenezea kituo kwa ajili ya namna ambavyo itatuhudumia kama vile ni fursa kwa wananchi wa kawaida. Sasa sisi wananchi wa kawaida kama mnavyotuona, ndugu waandishi wa habari, tumekuja mbele yenu ili kuweza kuzungumza haya ambayo tumeyakusudia kama waathirika na wahanga wakubwa wa kituo hiki cha Ubungo Bus Terminal, cha Ubungo Bus Terminal Magufuli, kiasi ambacho kwamba kama mnashuhudia, kama mnavyokumbuka ndugu waandishi wa habari, hapa juzi juzi mkuu wa mkoa alikuja hapa kuzungumza na sisi kama wadau ambao tuko ndani ya kituo hiki, na tukakubaliana na yeye mwenyewe akatoa tamko hadharani mchana kweupe kwamba mabasi yote, makampuni yote yatakuwa yanashusha abiria kituo hiki na kupakia kwenye kituo kimoja cha kimataifa cha Ubungo Bus Terminal Magufuli. Ndugu waandishi wa habari, cha kushangaza kabisa, kitu ambacho hatukiafiki na hatujamuelewa mkuu wa mkoa na serikali, kwa maana ya kwamba baada ya siku chache baadaye tumemsikia mkuu wa mkoa. Kwanza tulimsikia mheshimiwa waziri mwenye dhamana akimtupia mzigo mkuu wa mkoa kwamba kwa namna nyingine yoyote afanye akae chini na wadau ambao ni wachache katika nchi yetu, wale wafanyabiashara wakubwa. Akatoa tamko mkuu wa mkoa, wote tumemsikia kwamba ameruhusu makampuni, mtu yoyote, makampuni matano yaweze kwenda kufungua vituo vyao kwa namna ambavyo wao watakavyoweza kuona. Kwa tafsiri hiyo, kwa maana kituo hiki sasa kinakuwa hakina maana ya kuwepo, ndiyo maana yake. Mheshimiwa waandishi wa habari, sasa tunachotaka kusema na kitu ambacho tunashangaa na kusema kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunamuomba, lakini pia tunamuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ndio mtendaji mkuu wa serikali ili aweze kutoka hadharani atueleze shabaha ya kituo hiki dhidi ya wananchi na nchi kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, sisi tumekuja hapa kama umoja, mnavyotuona wote, mnaona mabango yote kwa nia njema. Tunaiamini serikali yetu, tunakiamini chama tawala ambacho kimetengeneza serikali, kwa maana ya sisi wafanyabiashara wadogo wadogo tunufaike na fursa katika nchi yetu, kwa sababu serikali ilisema kupitia kipindi kile cha marehemu mheshimiwa wetu ambaye ametangulia mbele ya haki, alikuwa akiwapigania wanyonge ambao ndio sisi, hadharani ameahidi kwa namna ambavyo alivyoona sisi wananchi inafaa. Sasa kwa namna ya kusikitisha, kitu ambacho siku chache baadaye, baada ya kuruhusu sasa kwamba mabasi yaingie na watu, mlikuwa mnaona watu walikuwa wengi na serikali ilikuwa inapata mapato makubwa kuliko hali ilivyokuwa imezoeleka. Ndugu waandishi wa habari, tunachowaomba mtufikishie taarifa kwa viongozi wetu hawa kwa nia njema. Tunamheshimu sana Waziri Mkuu, tunamwamini, tunaiamini serikali ya Samia Suluhu Hassan ambao ni watetezi wa wanyonge. Tunaomba mabasi yote yarudi eneo moja, kwa sababu kwa tafsiri hiyo, kama kila mtu ana uwezo wa kutengeneza kituo chake, sasa basi na mimi naomba kituo cha Ubungo nikirudishe. Kwa tafsiri hiyo ni kwamba hata uwanja wa ndege wenye uwezo wa kutengeneza nao wana uwezo wa kutengeneza kituo chao cha ndege pengine popote tofauti na kituo cha serikali cha ndege. Waheshimiwa waandishi wa habari, tunaomba tuiulize serikali kwa maana kwamba sasa hivi nchi inaongozwa na namna ambavyo sisi wafanyabiashara wakubwa tofauti na sisi wafanyabiashara wadogo ambao tumekuwa tunanufaika kwa mapato ya serikali na pia tunanufaika na kufanya biashara za wajasiriamali. Yangu yalikuwa ni hayo kwa niaba ya crew nzima ya wafanyabiashara wa bodaboda, wenye maduka madogo madogo, mama ntilie, ninazungumza hapa kwa niaba yao wote. Kama kuna mtu mwenye swali upande wa waandishi wa habari, ni wakati wenu wa kuniuliza ili tuweze kufafanua na kushirikiana kwa pamoja. Yetu ni hayo, asanteni sana. Na majina yangu naitwa Uhuru Moshi Kitima, ambaye nimekuja kama msemaji wa wafanyabiashara wote tunaoshirikiana katika kituo hiki.
Asanteni sana.
Mimi naitwa Abdalla Lubala, ni katibu mkuu wa chama cha madereva mabasi yaendayo mikoani na nchi za nje. Nataka kulizungumzia sakata hili ambalo umeona watu wamekuwa wakipaza sauti. Kwanza, kitu kinachoshangaza ni mikanganyiko ya viongozi wa serikali. Waziri mkuu alitoa maelekezo kwa waziri wa TAMISEMI. Waziri wa TAMISEMI akamtupia mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa mara ya kwanza alipokuja akatoa amri mabasi yote yaje. Baadaye amebadilisha tena, wakati huo huo anasema wakubwa watano wanaweza kuendelea kufanya kazi kwenye vituo vyao. Kinachotushangaza sasa ni kwamba kwa nini kunakuwa na mkanganyiko wa sauti na maelekezo, wakati waziri mkuu alikithamini hiki kituo na alitoa maelekezo wizara inayoshughulika ihakikishe kinafanyika. Kinachotushangaza sasa, ndio maana unaona na watu wanapaza sauti kwa njia ya amani kabisa, bila vurugu, bila fujo, kitu chochote. Kwa nini kunakuwa na mabadiliko ya ghafla? Alafu lugha zinazotumika sio rafiki. Unasema wafanyabiashara wakubwa, watu watano, kweli hao watano wenye mabasi ndio wakubwa? Hiki kitu kwanza kinatukera, kutuambia kuna watano wakubwa, si haiwezekani. Maanake kila mtu mwenye basi lake sasa aende akaweke nyumbani. Nakumbuka daladala za kutoka Mlandizi zilikuwa naishia Ubungo, zikapigwa marufuku kwenda mjini. Gari za kwenda Kariakoo zimepigwa marufuku daladala. Sasa haya mabasi yanaenda kuwafuata watu Kigamboni, wakati kule wenye leseni wenye daladala. Na wao kwa nini si waje hapa hapa na wao wapakie? Leo hii daladala haziruhusiwi kubeba abiria na abiria wanateseka, gari hazipo. Kwa nini hawaziruhusu? Wanaziwekea sheria, lakini hao wengine kwa kuwa ni wakubwa wanaruhusiwa waende Kigamboni, waende Mbagala, waende huko. Daladala watafanya kazi gani? Na wote ni walipa kodi. Kwa hiyo huu ni mchanganyo, mkuu wa mkoa anatuchanganya. Serikali inatumia maagizo na maelekezo, sio siasa. Wasilete siasa kwenye kitu kama hiki. Mabasi yakienda kule yanachukua abiria wa daladala, daladala zifanye kazi gani na zinalipa kodi?
Kwa jina naitwa Laila Saidi Ngalama, ni mjasiriamali, ni mamalishe wa Magufuli Bus Terminal. Yaani mabasi yasipoingia sisi kwetu ni hasara kubwa sana, kwa sababu asilimia kubwa sisi mamalishe na babalishe tunategemea abiria tu ambao wanayeingia na kutoka na ambao wale wanayepokea wageni wao kutoka mikoani. Sasa kwamba tumepata wateja wengi sana. Kwa mimi nilikuwa napika kilo 5 lakini nilipika kilo 15 na nilimaliza. Kwa maana bado niliona ni changamoto nzuri sana na tukaifurahia na tukampa pongezi sana mama yetu kipenzi chetu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hili jambo jamani, watusaidie, watuangalie sisi watu wa hali ya chini. Tuna familia, ni walezi. Na pia tunamshukuru mama yetu ametupa mikopo ya 10%. Hii mikopo tutailipaje? Kwa sababu tuna mikopo tumechukua na tunatarajia kwamba tunatakiwa tuilipe ili wengine waichukue. Je, tutailipaje hii mikopo kama hakuna wateja? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba jamani, kituo kiwe kimoja. Kwa sababu mimi leo sawa, wameambiwa kwamba labda wengine waende warudi kwenye adi zao. Sawa. Kuna mwingine atatokea atakwambia maana humu wadau wa mabasi ni wengi wana pesa. Na wao wataamua kufungua. Kwa maana hiki kituo kitakuwa ni nini? Kitakuwa ni gofu. Kitakuwa sio tena kituo. Basi igeuze tu kwa soko, watu waje waweke viazi, wawekwe nini, yani watu mwage kakiki, sio kituo cha mabasi. Waandishi wa habari. Kilio chetu sisi tunaomba watusikie kama wazazi. Lakini natumai kabisa kwa sababu rais wetu ni mama. Ili jambo tunaomba atuangalie na atuonee huruma sana. Tunaomba kituo kiwe kimoja tu.
Naitwa Stefania. Mimi kwa majina naitwa Stefania Katala, ni mjasiriamali katika stendi ya Magufuli Bus Terminal. Mimi niko kwenye upande wa jengo la abiria wanakolala wageni kule. Kwa kweli tulishukuru sana yale mabasi yalivyokuja huku. Wageni walikuwa ni wengi, hata sisi wajasiriamali wadogo tuliweza kulipa, yaani tungeweza kulipa hiyo kodi. Sasa tumeshangaa ghafla tumeambiwa kwamba mabasi tena yaame. Kila anayetaka kujisikia anaenda kuweka Manzese, sio anaenda kuweka wapi. Kwa kweli tumesikitika sana na tunatakiwa tulipe kodi. Sijui tutapata wapi hiyo kodi. Tunaiomba serikali iliyokuwa madarakani ya Mama Samia Suluhu. Naomba hiki kilio cha wajasiriamali wa hapa Magufuli Bus Terminal, tunaomba mama uko uliko utusikie sisi.